Sasa wakati yeye anasema kwamba ule ni upumbavu na ni ujinga kusherekea goli ambaye halijaifanya Simba kuongeza alama 3 na kumshusha mtani. Umeona bwana, maana tungepata ushindi tungetamba, lakini hatukushinda. Tunanadiji kitu ambaye hata goli hatukupata ushindi. Tuwaulize tu pale kwenye bwawa walivyoenda kutengeneza clip ya video ya Allan Okello, wanasema amempiga chenga Rushain beki wa Simba na wameuza shilingi 5,000. Je, ile chenga ya Okello wanayosema wao ilizaa nini? Ilizaa hata bao? Maana wao wanazungumzia bao ambaye tayari sisi tumepata. Sawa? Lakini ile wanasema wao chenga ambaye haikuwa chenga, yeye alikuwa anakimbia riadha. Mtu yuko nyuma anamfukuza kaanguka, anasema chenga. Je, ilizaa nini? Mbona sikusikia akizungumza kwa mabaya? Kwa hiyo aache kukosea mpira. Hata hao wanamfuatilia wanampongeza nao watamuona mjinga.
Eh?
Hao wanamfuatilia na kumpongeza, kumuona kwamba yuko sawa na wao watamuona mjinga kwenye tukio hili. Kikweli alichokiongea jana mimi sijakielewa. Unajua siku zote ukiwa unaongea uongo sana, mwisho wa siku utakuwa unaharibu zaidi. Ndio hicho kinachoendelea.
Kwa hiyo una
Kwa sababu wanaolinadi goli la Chama sio Simba. Goli la Chama waambie CNN wanaolinadi huko. Eti tunanadi sisi? Mtandao wa kidunia ndio unanadi goli la Chama, sio sisi. Sasa yeye apingane na mtandao wa kidunia. Wewe unapangana na mtandao wako uliko hapo Kinguluwila hapo. Yaani mtandao wako kwa Kinguluwila unataka kupingana na mtandao wa kidunia? Eti yeye mchambuzi huyo, wachambuzi ndo wale sasa wanaona goli ile. Yeye angeweza kulinadi? Wale ndo wachambuzi sasa wa mpira duniani. Wewe mchambuzi wa kikundi cha wauni hapa Tanzania. Kwa usitake kufananishwa na wachambuzi wa mpira duniani. Kaa pembeni kabisa kwenye hili. Endelea kununua goli huko. Kununua, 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 kukimbiza riadha 5,000. Kama hujanunua na wewe toa 5,000 ununue. Video ya Okello. Si mnawapumbaza watu, mnaona hawana upeo wa uelewa. Eti wanunue 5,000, mtu anakimbiza kunguni wanunue 5,000. Kamkimbiza nani bwana? Kampiga chenga nani bwana? Mtu yuko nyuma kateleza kaanguka katika mpiga chenga. Kumbe wana hamu wa kufanya matukio makubwa kwa beki wetu. Yule ndo beki bora wa msimu.
Beki?
Beki bora wa msimu 26-25. Tuzo yake apewe mapema.
Ah bwana.
Maana kusema ike umafia kama msimu huu ulioisha, mpaka sasa tuzo hazijatoka na msimu unaelekea kuisha. Jean Charles Ahoua kashaondoka, tuzo yake hajapewa. Si umeelewa? Spider Kamara mpaka sasa hivi tuzo yake hajapewa. Sasa maana yake nini? Lakini msimu uliopita yote minne nyuma mwiko tuzo zao wamepata. Lakini baada ya kuonekana msimu huu hawana tuzo hata moja, tuzo hazijatoka.
Bwana, tukibaki hapo hapo kwa Chama.
Wanatuambia nini kwenye hizi tuzo walioshindwa kutoa?
Chama amekuwa man of the match kwenye mchezo wa Dabi, amekuwa man of the match kwenye mchezo dhidi ya JKT. Lakini vile vile mechi zote mbili kafunga. Eh bwana, Chama unamwonaje msimu huu?
Goli 2, assist 1.
Unamwonaje Chama?
Ametoa assist dhidi ya mtani ya goli la kwanza la Libasse Gwe, lakini pia amefunga, lakini kwenye mchezo dhidi ya baba mwenye nyumba ameenda kumfunga mdomo. Kodi yako hiyo hapo, hatutaki kelele, hatutaki masimango.
Chama wewe.
Acha tutumie pesa zetu kwa uhuru. Hata tukiwasha mziki mpaka saa 8 usiku, hela yako tumeshakupa. Clatous Chota Chama. Wameleta jeuri, wamebana nyumba hii nimejenga mimi. Tofali najua nilikozitoa. Hata kama umetoa wapi tofali, inachomata hela hapa. Wewe huli tofali hapa. Wewe unakula pesa tunaotoa sisi. Tumemnyoosha. Hii ndio Simba Sports. Na huyo ndio Clatous Chota Chama. Mwamba wa Lusaka amerudi tena. Sasa hivi amekuwa mwamba wa dunia.
Mwamba?
Usimuite tena mwamba wa Lusaka, mwamba wa dunia.
Chama wewe.
Mwamba wa Lusaka tunalifuta rasmi. Sasa hivi anaitwa mwamba wa dunia.
Ah?
Sio mwamba wa Lusaka tena. Yoyote atakamuita mwamba wa Lusaka anakula makofi.
Mnandi bwana.
Yoyote ukimwona anapita bwana mwamba wa Lusaka mtie kibao. Anaitwa mwamba wa dunia.
Kwa hiyo watani zako walimpoteza Chama, hivi sasa wanajutia mbona?
Nani?
Watani zako hao.
Wasawa jutie, kwani wanajua kutumia kitu kizuri? Eti wanajua kutumia kitu kizuri? Wewe kazi yako kulala jalalani, ukipewa chumba kizuri unaweza kulala hicho chumba? Si unaona kama unateseka tu. Unabidi urudi kule kule jalalani ulikozoea kulala. Yaani kila mtu amepangiwa sehemu yake ya kuishi. Kila mtu amepangiwa sehemu yake ya kwenda kula. Kila mtu amepangiwa sehemu yake ya kwenda kufanya starehe. Wewe utaenda ufukweni, mimi nitaenda hoteli ya nyota 5. Sasa hatuwezi kuendana. Yule ni mchezaji mwenye viwango vya nyota 5 na ndio maana goli lake linaimbwa duniani. Wao kuna mchezaji wao gani ameimbwa huko ulimwenguni? Zaidi ya maandamano tu. Na wao basi wa post clip yao ile ya kukaa kwenye hema lao kwenye jumba la mtu kule. So wanaleta jumba la dhahabu, ipostiwe huko kwenye mtandao wa CNN. Wapostiwe huko na wao, wanadiwe kama wanaona donge, wanaona kwamba Simba wamewini, wapostiwe huko. Wewe timu inaitwa timu kubwa. Timu kubwa tumeizidi kwenye mitandao ya kijamii. Facebook tumewazidi followers. Instagram tumewazidi followers. Sasa unaniambia hiyo timu.
Yaani wao Instagram wana followers milioni 4,800,000. Simba wana followers milioni 8. Tumewazidi milioni ngapi?
Milioni 4.
Instagram wana followers milioni 4,800,000. Simba wana milioni 8. Tumewazidi milioni ngapi followers? Eh? Facebook wana followers milioni 2,800,000. Simba wana followers milioni 3. Wapi na wapi? Yaani kila sehemu tumewazidi. Sasa hicho kikundi cha wauni hata kinaleta timu kubwa.
Wao YouTube wamewazidi bwana.
Wapi?
YouTube.
Angalia huko. Nasema YouTube nini bwana? Angalia huko. YouTube unaenda kuangalia filamu. YouTube unaenda kuangalia filamu dakika 20, dakika 30. Kule vinapostiwa vipande vya dakika 2, dakika 1. Huko ndo habari ya mjini. Unasema YouTube.
Kwa hiyo Young Africans kwa nyinyi hawafikii au?
Kama mbingu na ardhi tu. Ile itakuwa juu na wewe utakuwepo hapa hapa chini tu, tunaonana muda wote na tunakutana. Kule unaweza kufika juu. Huwezi kufika kule. Hicho ni kikundi cha wauni.
Rafiki yako Mbwiga anasema mpaka sasa Chama hajarudi. Bado ameganda hewani.
Inawezekana hajatua bado. Atatua siku atapopewa tuzo yake.
Ah bwana.
Na Mbwiga sikakwambia kelele kelele kila siku. Kachoka. Kila siku kelele kelele, watu wanashinda lakini furaha hakuna. Watu wanalalamika, ndio hicho ndicho kikataa Mbwiga mapema. Kajingatuka, kajivua gamba. Yule Msimbazi anakula bata sasa hizi. Wewe angekuwa Jangwani angefurahia goli bora duniani. Yule mjanja, yule Mzaramo. Mzaramo anachungulia mbele, kashajua kuna ishara ya hatari na kuna neema inakuja. Mapema anasherehekea sasa hizi. Wewe unamuona yule boya, yule sio boya. Yule hajatahiriwa hospitali, yule katahiriwa polini. Yule mjanja. Ndio maana anakuambia mkole wa nyani kibaya mkila. Sio, umenielewa?
Nakuelewa sana.
Mkole wa nyani kibaya mkila au msikiaji?
Namsikia.
Oh. Huyo ndo Mbwiga.
Sasa bwana, itakuwaje sasa kwa Young Africans? Maana wanaonekana wanashinda kila mchezo. Hesabu zinakuwaje bwana?
Washinde kila mchezo, wanashinda, waamuzi ndio wanafanya washinde. Sasa mechi ya jana si waamuzi. Wale waamuzi ndio wamefanya washinde. Wameshinda wao. Penalti mbili. Mtu anasema hakuna. Mbili penalti mtu hakuna. Sasa wameshinda hapo. Hapo si wamepewa ushindi tu. Hawa wazee kubebwa tu. Wataendelea sana kubebwa na kupakatwa. Alafu sisi wale tunapepea kimataifa. Hao waendelee kupakatwa tu. Sisi tutaendelea kupepea kimataifa. Na mechi zinazokuja zote wasiingie vyumbani. Wakae kwenye nyumba za watu. Sasa sijajua jana KMC kwa mwenye nyumba walikaa chumba gani? Jana hawakuingia vyumbani? Hujafuatilia?
Sijafuatilia mimi.
Hawakuingia vyumbani, wameingia.
Sijajua.
Hujajua? Kile kikundi cha wauni. Yaani wakicheza na Simba wanaenda kukodi nyumba ya mtu. Lakini wakicheza na timu nyingine wanaingia vyumbani. Hapo unamaanisha nini? Simba ni kubwa kuliko klabu yao.
Simba ni kubwa
kuliko klabu yao. Ndio maana wameenda kukodi nyumba ya mtu kwenda kubadilishia nguo. Na bado sio kubadilishia nguo tu. Hata mechi wakacheze huko pale walete vimvuli vya watu, sio wao. Huyu kocha amemuonea, huyu aliyokuwepo naye ataondoka na jopo lake wote wataondoka. Hiyo kwa ajili ya Simba. Yaani msimu huu wanaondoa wote hizi mechi za mwisho 9 zilizobaki. Wanakuja kocha mwingine. Hawatomaliza nao waliobaki. Tunza maneno yangu. Hizi mechi 9 waliobaki nazo, Moring anaondoka, Vitanda anaondoka na wale wengine wote wanaondoka. Wataleta makocha wengine kumalizia msimu. Kazi wanayo msimu huu.